Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV. Naam, nimekaa tabaradi kabisa kama ndege katika shamba la mtama. Hosea Mchopa, niko tayari kufahamisha yaliyojiri kwenye upande wa Bundesliga na DW. Tutazama kwa pamoja matukio mbalimbali ambayo yamejiri katika ligi ya Bundesliga, lakini pia tutaangalia ambayo yanakuja katika weekend inakuja. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Jacob Safari kutoka Ujerumani ambaye atatupa tathmini za kitaalam kwa mambo yaliyojiri katika Bundesliga. Na tunaanza moja kwa moja weekend hii. Bayern Munich amekuwa na weekend nzuri, ushindi wa goli 5 Jacob Safari, wachezaji watatu Sadio Mane, tumeona Sane nao wakitimiza bao 5 wakiungana na Musiala. Ilikuwa ni mechi aina gani kwa upande wako?
Kwa kweli ni mechi ambayo hakuna aliyetarajia itakuwa na matokeo kama haya, Mchopa, ukizingatia nafasi waliokuwa wanaishikilia Freiburg kabla mechi kuanza. Walikuwa juu ya Bayern na wamekuwa ni timu ambayo imekuwa haipati tu ushindi, imekuwa inacheza vyema na mchezo wa kuvutia na kufunga magoli. Nilitarajia Bayern licha ya kuwa iko nyumbani itapewa ushindani mkali sana katika mechi hii. Mosi, kwa kuwa Bayern msimu huu haijauanza vyema vile, na pili, kwa kuwa Freiburg imeuanza msimu vizuri na msimu uliopita walishinda katika mechi kama hii uwanjani Allianz Arena. Kocha wa Freiburg Christian Streich amekipanga vyema kikosi chake na ni kocha anayejua klabu ya Freiburg ndani na nje. Amekuwa hapo kwa muda mrefu, wachezaji anawajua, wachezaji wanamuelewa yeye mwenyewe, wanaielewa filosofia yake, na ndio chanzo cha mafanikio ya Streich hapo katika klabu ya Freiburg. Ila Jumapili Bayern walikuwa katika kiwango kingine, naweza kusema walitaka kutuma ujumbe kwamba msimu kwetu ndio unaanza. Ushindi wa mabao 5 na mabao hayo kama ulivyosema kufungwa na wachezaji tofauti ni jambo linaloonyesha kwamba hii ni timu ambayo haitaki mchezo, ni timu ambayo inacheza kwa ushirikiano. Hakuna anayetegemewa kubebeshwa mzigo wa kufunga mabao kama ilivyokuwa awali Robert Lewandowski alipokuwa mchezaji wao. Umewataja Mane, Sane na Musiala. Kwa kweli hawa ni wachezaji ambao ni muhimu na watazidi kuwa muhimu mno kwa timu hii msimu huu, bila kumsahau Serge Gnabry. Na ni vijana wadogo na bado watacheza kwa muda mrefu, na wakuu wa Bayern bila shaka wanafurahia wanachokiona uwanjani kwa sasa, jinsi wanavyoshirikiana vizuri na wanavyofunga mabao jinsi wanavyotaka. Sadio Mane kidogo ndiye ambaye ana umri mkubwa kati yao, ila yeye ana umuhimu mkubwa mno kwa sababu anapokuwa katika safu ya mashambulizi nao anakuwa anatumia uzoefu wake kuwasaidia hawa vijana. Wote hawa wana mabao 5 kwa sasa, ila naweza kuhakikishia kwamba hawa vijana msimu ukiisha wote watakuwa na mabao zaidi ya 10 ikiwa wataendelea kucheza jinsi wanavyocheza sasa hivi, na sioni kitu gani kitakachowasitisha, labda majeraha tu. Sina shaka wataendelea kuwa wachezaji wazuri zaidi na watafunga magoli mengi. Nafikiri tutarajie mengi zaidi kutoka kwao.
Tathmini ya kwanza kutoka Jacob Safari kuhusiana na wakubwa Bayern baada ya kupata ushindi wa goli 5 katika weekend hii. Lakini watu wangapi walikuwa wanafikiria mechi 10 zikisalia mechi 4 kumalizika kwa mzunguko wa kwanza, timu kama Union Berlin itakuwa inaongoza ligi? Jacob Safari, ulikuwa unafikiria hili Union Berlin kuongoza ligi, na pia una matarajio baada ya mzunguko wa kwanza kumalizika kwa mechi ambazo zimesalia wanaweza kusalia kileleni?
Ni msimu ambao hautabiriki kwa kweli. Nikisema ndio kwa swali lako nitakuwa nadanganya, kwa sababu si mimi tu, ila asilimia kubwa ya wachambuzi na hata mashabiki wa Bundesliga hapa Ujerumani hawakulitarajia hili. Wengi walitarajia timu kama Borussia Dortmund labda ndo itaipa ushindani Bayern Munich na labda ndo iwe kileleni kufikia wakati kama huu. Union Berlin ni timu ambayo katika misimu kadhaa iliyopita imekuwa ikionyesha kwamba ina uwezo inao. Imekuwa ikimaliza msimu miongoni mwa timu 10 bora, na hata msimu uliopita ilimaliza katika nafasi ya kushiriki mashindano ya Ulaya. Binafsi nilitarajia kwamba hii timu msimu huu itakuwa labda na mapungufu kidogo katika safu yao ya ushambuliaji baada ya kuondoka kwa Taiwo Awoniyi, mshambuliaji wao yule kutoka Nigeria waliokuwa wanamtegemea sana kufunga magoli, lakini alielekea England kule yuko na Nottingham Forest. Lakini sivyo ilivyokuwa, na ni wachezaji wamekuwa wakishirikiana, wamekuwa wanacheza kwa ushirikiano mkubwa wanapokuwa uwanjani. Hata baada ya mechi ya jana walipocheza na Borussia Dortmund kupata ushindi ule wa 2-0, mshambuliaji wao Sheraldo Becker Amesema chanzo cha mafanikio yao ni kushirikiana kama timu na kukimbia bila kuchoka uwanjani. Ukiona wachezaji wa Union Berlin wanavyokimbia uwanjani, yani ni kama wenda wazimu, wanajituma kupita kiasi, na ndio maana wapo walipo kwa sasa. Kumbuka hii ndio timu iliyosimamisha damu Bayern Munich kwa kutoka sare ya bao 1 nao kwenye mechi ya 5, na sare hiyo kwa kweli iliwapa motisha mkubwa wachezaji, wakaona kwamba wanaweza. Wengi walifikiri kwamba kuongoza kwao ligi labda kutakuwa kwa muda mfupi tu, ila kwa sasa wamekuwa kileleni kwa wiki kadhaa na hawaonyeshi kama wana nia ya kuondoka karibuni. Kwa sasa wako pointi 4 juu ya Bayern ambao baada ya ushindi mkubwa jana wameondoa Freiburg kutoka kwenye nafasi.
Naam, Bayern.
Inaonekana Union Berlin wataendelea kusalia juu ya jedwali. Mechi ijayo wanacheza na Bochum.
Naam, kwa upande wa Union Berlin, lakini katika ligi ya Bundesliga ukiacha timu ya Bayern Munich, Dortmund imekuwa ikitajwa sana kama ni moja wa wapinzani. Siku zote wapinzani wanaonekana katika michezo mikubwa, namna ambavyo wanaweza kuwapa changamoto washindani wao, lakini kwa Dortmund imekuwa tofauti. Jacob Safari wameshindwa kuwasimamisha Union Berlin. Hii inamaanisha tuwatoe Dortmund moja kwa moja katika ushindani wa kuwania ubingwa kwa msimu huu, au ni mapema sana kutamka hivi?
Kwa sasa hivi kusema kwamba tunamtoa Dortmund kwenye mbio za ubingwa nafikiri ni mapema mno, labda baada ya mechi 14 hivi, alafu tukishaona kama bado Dortmund anazidi kudidimia, basi tunaweza kusema kwamba hana nafasi, ila kwa sasa ana kibarua kikubwa kwa kweli. Huo ndio ukweli, kwa sababu ni timu ambayo iko pointi 7 nyuma ya vinara Union Berlin. Iwapo watawafikia au kuwakaribia Berlin, hilo silifahamu kwa sasa, ila ninachofahamu ni kwamba watahitajika kujituma zaidi. Nafikiri kilichowaathiri Dortmund zaidi, Mchopa, ni kumpoteza Erling Haaland, halafu mshambuliaji waliyemsajili kujaza pengo lake Sebastian Haller, muda mfupi baada ya msimu kuanza akasemekana kwamba anaugua saratani, kwa hiyo hatoweza kucheza. Hapo ndipo kukata matumaini kwa Dortmund kulipoanza. Wakafanya haraka haraka, wakamchukua Anthony Modeste kutoka FC Cologne katika dakika za mwisho mwisho, ila kufikia sasa inaonekana hilo halikuwa suluhisho, licha ya kuwa Modeste ni mfungaji wa magoli ambaye anafahamika mno katika Bundesliga. Katika klabu ya Dortmund kwa sasa hivi ana magoli mawili tu kufikia sasa. Mipango yao iliparaganyika kwa kweli kabla hata msimu haujaanza, na walishindwa kuikabili hiyo hali, na ndio maana Dortmund wanajikuta wako katika hali walioko kwa sasa. Katika mechi ya jana dhidi ya Union Berlin, kwa kweli kilichowaponza ni mchanganyiko wa mambo. Hawakuwa na bahati, kitu cha kwanza hicho, kwa sababu ukiangalia goli la kwanza walilofungwa, mlinda lango wao Gregory Kobel aliteleza akakosa kupiga mpira na Aberea akautia mpira wavuni tu. Kitu cha pili nafikiri ni makosa yaliyofanywa na kocha Edin Terzic katika kuchagua kikosi cha kwanza, kwa sababu aliwaanzisha vijana wadogo wadogo kina Youssoufa Moukoko na Karim Adeyemi ambao walishindwa kinguvu na hata uzoefu na Berlin. Union Berlin ni timu ambayo wachezaji wake wanatumia nguvu mno, na ndio maana wakafungwa hayo mabao mawili kipindi cha kwanza. Ila kipindi cha pili walipoingia wachezaji wenye uzoefu kina Marco Reus, Julian Brandt na Donyell Malen, walibadilisha mchezo na wakawadhibiti Union. Kwa hiyo kwangu mimi katika mechi yao kushindwa kwao, nafikiri naweza kumlaumu sana kocha kuliko wachezaji, na ndio maana nasema siwezi kabisa kuwaondoa kwenye mbio za ubingwa Dortmund kwa sasa. Labda bado ni mapema mno, msimu kufikia katikati hivi, labda ndo tunaweza kidogo kutabiri watamalizia wapi.
Ugonjwa huko kwao tu peke yake katika moja ya mchezo ambao umeshangaza zaidi weekend hii katika ligi kubwa za barani Ulaya ilikuwa ni katika mechi ya Bundesliga, Frankfurt dhidi ya Bayer Leverkusen. Kichapo cha goli 5-1 kimeshangaza watu wengi sana kwa namna ambavyo walikuwa wanapata tafakari kwamba kadri ya mechi zinavyokwenda huenda Bayer wakapata suluhu ya kuweza kurejea katika ubora wao, lakini imekuwa tofauti na inatia hofu na mashaka kwamba huenda kuna tatizo kubwa zaidi tunavyofahamu sisi. Labda Jacob Safari huko Ujerumani, unafikiri wana shida gani hawa Leverkusen?
Kwa kweli katika klabu ya Leverkusen nafikiri kuna matatizo kwa sababu watu walifikiri tatizo ni kocha, lakini Gerardo Seoane aliachishwa kazi, Akachukua mikoba Xabi Alonso, lakini mambo hayajabadilika. Aliwapa matumaini kidogo katika mechi yake ya kwanza, lakini wamerudi pale pale walipokuwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kusema kwamba labda tatizo si kocha, labda tatizo ni wachezaji. Kwa kweli mechi waliocheza na Frankfurt, kipigo kile cha 4-1, naweza kusema ni matokeo ambayo yaliwashangaza wengi kama unavyosema wewe. Kwanza kwa kuwa hizi ni timu mbili ambazo hazijakuwa na mfululizo wa matokeo ya kuridhisha, zimekuwa zikisuasua sana. Ni timu ambazo hazitabiriki hasa msimu huu, kwa sababu licha ya kuwa nyumbani, wachambuzi wengi walikuwa wanajiuliza hasa upande wa Frankfurt, leo tutaiona Frankfurt ile iliyoifunga vinara wa ligi Union Berlin mabao 2-0, au tutaiona Frankfurt ambayo ilifungwa na vibonde VfL Bochum wiki mbili zilizopita. Bayer Leverkusen nayo katika mechi yake iliyopita kwenye Bundesliga, kama alivyosema, mechi ya kwanza ile ya Xabi Alonso walipata ushindi wa 4-0 dhidi ya Schalke, na ilikuwa mechi ya kwanza hiyo ya Alonso. Kila mmoja akafikiri kwamba ndio kufufuka kwa Leverkusen huko, ila siku chache baadaye nyumbani kwao katika ligi ya mabingwa Ulaya wakapewa kichapo cha 3-0 na FC Porto ya Ureno. Kwa hiyo waliingia katika mechi hii na Frankfurt motisha ukiwa chini, chini mno. Walijitahidi sana katika kipindi cha kwanza kwa kweli, hasa mlinda lango wao Lukas Hradecky na beki Shoto aliwafungia goli la pekee na baadaye kuonyeshwa kadi nyekundu Piero Hincapie. Kwenye kipindi cha kwanza walifungwa bao moja tu, ila kipindi cha pili hasa baada ya kadi nyekundu ya Hincapie, basi ndio wakawa hawana jawabu kabisa kwa mashambulizi ya Frankfurt. Walishindwa kuliziba pengo lililoachwa na mchezaji wao huyo ambaye ndio alikuwa bora katika mechi hiyo, na wakafungwa mabao yao 5-1. Kwa kweli Leverkusen wana kibarua kikubwa sana kurudi pale wanapostahili kuwepo, kwa sababu kwa sasa wanazidi kudidimia. Wako katika nafasi ya 16 na pointi 8 tu baada ya mechi 10. Nasikitisha kwa timu ambayo inacheza mashindano ya vilabu bingwa Ulaya. Kinachoshangaza wengi ni kwamba kikosi hiki hakijabadilishwa, ni kile kile kilichokuwa kinacheza vyema msimu uliopita. Walimaliza katika nafasi ya 3. Xabi Alonso kwa kweli ana kibarua, na iwapo wakuu wa klabu hii wanataka klabu hii irudi pale ilipokuwa, basi Mchopa watalazimika kutumia fedha zaidi katika dirisha la uhamisho la Januari ili kuleta damu mpya kikosini. Wakati mwingine kubadilisha kocha kama alivyosema sio suluhisho, wajua.
Naamini ambao wamehuzunika ni wengi sana kutokana na ubora wa Bayer katika msimu uliomalizika, na wengi wakitarajia msimu huu basi mambo yatakuwa ni makubwa sana. Hii ni kwa weekend iliyomalizika, lakini weekend hii kinara na kibonde, Union Berlin na Bochum. Mchezo huu unaweza ukampa nafasi ya kuendelea kusalia kileleni ama unahisi maajabu yanaweza kutokea katika mchezo huu, Jacob Safari?
Kwa kweli Bochum kwa sasa ni timu ambayo inaonekana inalegalega mno na wachezaji hawana motisha kabisa wanapoingia uwanjani. Wakicheza na Stuttgart katika mechi yao iliyopita, tulitarajia waonyeshe moyo wa kupambana, ila sivyo ilivyokuwa. Walifungwa mabao 4 licha ya kuwa Stuttgart nao hawajakuwa na msimu mzuri. Sasa watakapopatana na Union Berlin, kujibu swali lako Mchopa, nafikiri hapana maajabu yatakayotokea. Nahisi Berlin watapata ushindi. Sitarajii kama Berlin watalegeza kamba licha ya kuwa watakuwa ugenini. Kitakachowapa motisha zaidi ni hao walio nyuma yao Bayern Munich, ambao watakuwa wanacheza na Hoffenheim, kwa sababu wanajua iwapo watapoteza mechi moja tu sasa, basi Bayern watakuwa wamelipunguza pengo na itakuwa imebaki pointi moja tu. Kwa hiyo natarajia Union Berlin wajitume kama ambavyo wamekuwa wakifanya katika mechi zao zilizopita. Natarajia wawashinde Bochum, ingawa hautokuwa ushindi rahisi. Nasema hivi kwa kuwa Bochum ni timu ambayo inapokuwa nyumbani pamoja na mashabiki wao huwa timu tofauti, lakini nafikiri Berlin ni wazuri zaidi na kelele za mashabiki wa Bochum sioni kama zitawababaisha kwa kweli.
Na mtashuhudia mchezo ambao utashangaza weekend hii tu kama ilivyokuwa mechi ya Bayer Leverkusen ilivyochapwa na Frankfurt kwa goli 4-1, ama timu ya Union Berlin itakuwa inatawala tena ligi ya Bundesliga. Basi nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika Bundesliga na DW kupitia ITV, na tukiweza kuyapata mengi kutoka Ujerumani kwa Jacob Safari ambaye amekuwa akituandalia kile ambacho kimejiri kitaalam zaidi. Tukutane wiki ijayo, endelea kuangalia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.